Twende tukaishauri tu serikali kwamba sasa ipunguze gharama, kwa sababu kwa huku vijijini mtu kwa afford shilingi 27,000 sio kitu rahisi sana, kwa sababu serikali kama imeshakuwa sasa ni janga la kitaifa tuseme. Kwa hiyo tuishauri tu serikali kwamba ipunguze gharama ili wananchi wapate chanjo. Najua chanjo ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo nafikiri ni nzuri zaidi. Tusije tukaacha ikawa kama hivi malaria sasa imeshakuwa malaria, mbu wametapakaa sehemu nyingi, wakati wenzetu wanafanya fumigation nchi kama nchi kiasi kwamba sasa malaria inakuwa haipo na ikitokea kwao ni janga la kitaifa. Mimi nafikiri tuanze na hiyo kwamba tuwai ili kusudi ianze kutolewa kwa ajili ya chanjo, lakini pia ikiwezekana waiweke kwenye bima. Why not wasiweke kwenye bima wakati ni wananchi ni wa Tanzania na bima pia ni ya Tanzania.
Mfumo mzuri, saidia sana. Mimi
Hiyo serikali imelichukua moja kwa moja na inalijua kwa undani zaidi. Ndio maana serikali sasa hivi inatoa chanjo sehemu nyingi na zimetapakaa sehemu nyingi. Sema sasa, kwa sababu huku kwetu vijijini bado ni ngumu wananchi wa vijijini kupata hii elimu ya chanjo hii ya homa ya ini mpaka watolewe elimu ambayo pia serikali imeshachukua jukumu hilo, wameshaanza kutoa elimu kwa mikoa kwa mikoa, hawezi kutoa sehemu zote kwa pamoja.
muhimu sana. Na mimi na imani kwa serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu. Nikuombeni wabunge wangu muko hapa, mbunge wa jimbo na mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara. Hebu nende mkaishawishi serikali. Mnapokuwa kwenye vikao vyenu muone jinsi ya kuifanya iwe bure. Kama wameweza kutoa dawa za ukimwi bure, wanashindwaje kutoa dawa za kukinga homa ya ini ili wananchi wake tuweze kuishi kwa amani? Mimi nikuombeni mtakapokwenda nendeni mkalizungumzieni hili.
CTC ni kwamba tuna wateja wengi, wateja 186, lakini chumba tunachokitolea huduma hiyo ni chumba kidogo sana, kwamba kwa maana hiyo kwamba tunaingiza kwa awamu.
Isipokuwa zipo changamoto, vyumba havitoshi, vyumba vichache, kwa maana zile stoo za madawa, lakini vyumba vya madaktari, lakini vile vile tumeona watoa huduma, daktari yupo mmoja. Kwa hiyo hilo itabidi tuangalie namna ya kumsaidia hapa daktari mwingine apatikane, maana tofauti na hapo akiugua tu, maana yake siku hiyo ni nesi ndiye anaendelea, ambayo sio nzuri.